Kwa dhati ya kujidhatiti tititi thabiti kabisa ni kushukuru wewe mtazamaji wa JM News TV kwa kuendelea kutuunga mkono siku hadi siku. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa Golisi MURO, engine hii ya football, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. E bwana MURO, uko sawa sawa?
Wewe ndio umetaka nichakate.
Eh?
Mimi sijataka kuchakata.
Ah bwana, sisi ndio uwanja wetu wa kuchakata au na kupepeta.
Mimi nataka kuzungumza tu football.
Ah hapana, sisi tunachakata hapa na kupepeta hoja nzito.
Wewe si ndio umetaka, sio mimi nimetaka.
Sisi tunaangalia analysis sayansi hapa.
Ah, basi kuna salamu umeipiga hapo. Kachero wa kimataifa Bisa Steven Junior. Ah, mzee wangu utamlaza na usingizi.
Wakachero ananikimbia sana.
Ah, kukimbii. Wakati mwingine si unajua Kachero muda wote hataki kupatikana ili tupate za kikachero. Sasa JM News tena na tunaelekea kwenye miezi ya tetesi za usajili tena na dizi zilizotimia.
Hapo hapo kwenye tetesi nataka niguse bwana. Umeona performance ya Neo Maema siku ya leo? Za ndani kwenye vyanzo vyetu bwana hapa JM News TV inaonyesha kwamba Neo Maema mkopo kisha tu atakiwa aondoke.
Mkopo wa Mamelodi.
Hapa si Simba kaja kwa mkopo bwana.
Wewe unaonekana shabiki wa Maema.
Sio shabiki wa
Inaonekana soka la Maema linakuvutia sana.
Maema sasa hivi kama anakiwasha hivi perform.
Kwani ukikiri kweli kuna shida? Unafikiri kugombana na hizi timu mbili shida iko wapi? Performance ikiwa kwa mfano mimi Young Africans bora ya ubingwa wa misimu minne iliyopita.
Ndio.
Si wamepita kina Mayele, kina Aziz Ki. Ila mimi mchezaji ambaye nilikuwa nikimtazama nasema hapa naiangalia Yanga alikuwa yani Kibangala. Yani alikuwa ndio complete package ya football.
Lakini nilishawahi kukwambia kwamba wewe ni mchezaji ambaye mimi nampenda pia. Niliwahi kukwambia hapa hapa kwenye segment hapa hapa.
Yani Kibangala. Yes. Wakati kwa upande wa Simba miaka ya hivi karibuni bwana kuna mtu alikuwa anaitwa Aribwalia. Yaani ile composure ndani ya eneo la kiungo brother usifanye masiara. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano nani hataki kukubali uwezo wa Faisal?
Hakuna.
Siko unaelewa?
Utapinda pinda alafu mwisho utasema Faisal ni mkali.
Na Fei nasikia pale Jang'ombe kuna wakati wewe ulikuwa unamweka benchi anasubiria utoke ndo achukue jezi. Muongo.
Miaka hiyo sio hivi tena.
Ah, muongo muongo sana.
Bwana Neo Maema ndo story ya mjini kwa wakati huu. Wapo wanaosema kwamba Neo Maema ataondoka pale Simba Sports Club kwa performance ambayo ameionyesha leo na michezo iliyopita. Unamuona Neo Maema kusalia pale unyamani bwana.
Yeah, of course swali zuri sana Tuntu. Na nafikiri tathmini kubwa ya eneo la kiungo kwa Simba kumekuwa kunaingia toka sana.
Ndio.
Players wanaingia wanatoka kufidia ile rhythm waliokuwa nao msimu uliopita. Msimu uliopita eneo la kiungo triangle yao ilikuwa kama iko defined. Ilikuwa inafahamika msimu mzima. Yaani unajua kabisa wale watu wawili kwenye base ya midfield atakuwa Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma. Eneo la juu unajua atakuwa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ulikuwa unajua tu Kagoma, Ngoma, Jean Charles Ahoua.
Ka triangle fulani hivi.
Kalikuwa kametimia, si ndio? Na ilikuwa ni rahisi kupredict hata style yao ya kucheza. Lakini msimu huu amesajiliwa viungo wengi sana wa kuja kuziba yale maeneo. Unaona wameingia mtu kama Nabi Kamara, yupo hapo Alassane Maodo Kante, ameingia Charles Daudi Semfuko, ameingia Maurice Abraham, ameingia Neo Gift Maema. Hao wote ni kama wamekuja kutibu tatizo lililokuwepo. Mtu pekee ambaye msimu huu, of course Chama amerudi kutokea Singida Black Stars. Mtu pekee ambaye kabakia kwenye ile nafasi na ameendelea kucheza regularly ni Kagoma peke yake. Washikaji zake wote wameondoka. Hana Fabrice Ngoma yuko zake Libya. Jean Charles Ahoua Belouizdad ya Algeria. Kwa hiyo utaona eneo lile bado kiuhalisia Simba ni kama vile kuna kitu anakiota kitokee, lakini ni kama kila mtu anakuja anajaribu, ana perform match kadhaa, anaondoka zake. Especially labda Chama aliyokuja sasa hivi unaona miguu yake haikimbii sana. Hana energy ambayo alitoka nao Dynamo ya Lusaka wakati ule.
Kinachotembea sana kwa Chama ni brain tu.
Ni brain yake. Na ndio maana leo hii utaona ndani ya boxi kuna matukio unaona kabisa akili yake kubwa, miguu ishachoka. Simba unapaswa kukubaliana na hilo kwamba wanachama ambaye anamalizia ila sio wa kumtegemea kwenye mechi 100 zijazo kwa sababu ya energy, sio mashine, hata mashine zenyewe zinafanyiwa service, au sio?
Hakika. Ndio.
Kwa hiyo kwa Neo Maema nafikiri tiba ya kwanza kwa Maema baada ya kuondoka kwa Fadlu ambaye yeye ndo alimpokea kwenye usajili wa dirisha kubwa kwa mkopo kutoka Mamelodi, Akampokea Rushine De Reuck kutoka Mamelodi.
Mm.
Inawezekana Fadlu ndo alikuwa anafahamu namna gani hawa watu nitaishi nao.
Mm.
Anaondoka ghafla, ndo anakuja hao sijui akina Pantev, Matola kabaki na timu, mara sijui makocha tofauti tofauti. Lakini nani alithubutu kuwa anamwamini sana Maema? Mechi nyingi ambazo Simba inabidi wacheze 50-50, sio mechi yenye uhakika nazo, utaona lazima wacheze na defensive midfielders yao.
Mm. Mm. Wawili.
Atacheza Kagoma na Kante, maybe Nabi Kamara Kante, maybe Nabi Kamara Kagoma. Eneo la pale Shimoni sasa kwenye namba 10 wakawa wanapishana watu wengi.
Mm. Mm.
Mutale amecheza msimu huu pale, au sio?
Ndio. Mm.
Morris Abraham kuna kipindi alipendwa sana na kocha Pantev, Mr Matatu.
Mm. Ndio.
Lakini baada ya Steve Barker kuingia, ni kocha ambaye amekuwa pale South Africa, anaifahamu South Africa kuliko hata nchi zao za Ulaya huko, japokuwa ni mzungu na amezaliwa Lesotho, nchi ambayo iko ndani ya South Africa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo anafahamu utamaduni wa wachezaji wa South Africa tuntu kama wewe unavyoifahamu Temeke.
Mm. Mm.
Sio kama unanielewa vizuri.
Mm. Ndio.
Kama wewe unavyoifahamu Jang'ombe. Kwa hiyo akiangalia tu, ndio maana unaona wachezaji waliotoka ligi ya South wote watatu wana uhakika wa kucheza sasa hivi.
Mm. Ndio. Mm.
Ismail Olivier Toure aliwahi kuwa Marumo na Stellenbosch chini ya kocha huyu huyu Barker.
Mm.
Rushine De Reuck na Neo Maema, na wanacheza wanaenjoy.
Rocher de Rock. Mm.
Kwa nini? Kuna namna kocha angalii tu sijui ana talent technically, ana uwezo wa kufanya hichi na hichi.
Mm.
Tamaduni ya watoto wa Kisauzi waga wanaishi vipi? Kuna lugha gani uzungumze nao?
Mm.
Ndio unaona Maema chini ya Barker ana kliki siku baada ya, na anacheza namba ambayo ina dimandi kubwa, ina mahitaji mengi zaidi ya unavyomuona yeye.
Mm. Baada ya siku. Mm.
Kama unamuona kama vile mvivu mvivu anajivuta, lakini angalia yeye sasa hivi ndo anacheza eti na Kagoma pale chini kwenye mechi ambazo wapinzani hawashambulii sana.
Mm. Mm. Mm.
Utaona Maema anacheza kama namba 8, anapasia, ana uwezo mzuri sana wa kusupply, ana jicho la kupiga pasi za mbali. Shomari Kapombe overlapping zote ambazo anazifanya, pasi nyingi bora zinatoka kwa Maema ambaye anafanya kama curve diagonal, Kapombe anakutana nazo.
Mm.
Ana uwezo wa kustrike bao ambalo Simba walipata moja ugenini dhidi ya Stade Malien ya Mali, alifunga Maema. Kwa hiyo inategemea Simba demand yao itakuwa ipi.
Mm.
Kwenye baadhi ya game ambao hutataka kumuona Maema, watu ambao wana sprint, wana kasi kwenye eneo la kiungo, of course unaweza kila saa unafyonza tu, kila saa unaita sana paka, au sio?
Mm.
Kwa sababu ya ni mtu ambaye mzuri sana mpira ukiwa mguuni.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana kuna wakati iliibuka debate, kwa nasikia kwenye vijiwe za washikaji zangu, kwani Maema anapata nafasi, Morris Abraham yuko nje?
Mm.
Wakati namuona Morris Abraham yuko tafu, ana energy, bado ana nguvu ya kufanya na nini, bado kijana.
Bado kijana.
Kwa hiyo whether Simba wataamua kubaki na Maema ama la, itategemea chance ama nafasi anaipata Morris Abraham mara kwa mara, sababu sijaona kama Morris Abraham amekuwa na ushawishi kwa kocha Steven Barker kama alivyokuwa nao kwa Pantev.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa Pantev ilikuwa panga pangua, lakini kama Morris Abraham hapati chance ya kucheza mara kwa mara, bado Maema unaweza ukamuona ni sehemu ya wachezaji ambao maybe Simba inaweza ikaendelea kuwawaza kwa ajili ya msimu ujao. Lakini kwa sababu ya mbanano wa mashindano mengi na kadhalika, kama player anapata nafasi ya kucheza mara kwa mara, ana improve siku baada ya siku.
Mm. Ndio.
Maema Mamelodi Sundowns, swali laweza likaja, kwa nini alikuwa achezi mara kwa mara? Ni kwa sababu hata Mamelodi Sundowns, kundi la wanaume walioko kwenye eneo la kiungo, ukitajiwa ulikuwa unasema okay, hii ni kwa nini Neo Maema anaanzia bench.
Mm. Mm.
Una Teboho Mokoena, sawa, Mr Tebs jezi namba 4 mgongoni.
Ndio. Mtaalamu huyo. Mm. Mm.
Una kapteni wa Chile under 17 kombe la dunia 2015 Marcelo Allende Bravo, ndo alikuwa kapteni wa wale watoto wa Chile wa chini ya miaka 17 michuano ya kombe la dunia iliyofanyika kwao pale Chile 2015, miaka 11 iliyopita.
Mm. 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 Fundi huyo, fundi huyo.
Yuko Marcelo Allende Bravo.
Mm.
Yupo kijana mmoja anaitwa Jaden Adams, utamuona baadaye mechi ya Esperance na Mamelodi, yuko pale, sawa.
Mm. Ndio, ndio.
Wapo akina Tashreeq Matthews, ameingia trequartista, yani trequartista kwa lugha ya Kiitaliano ni yule mbunifu kwenye eneo namba 10 kutoka Vitoria Guimares ya Ureno, anaitwa Nuno Santos, one of the best, wanamfananisha na De Bruyne kwa uwezo wa kudeliver mipira.
Mm. Mm.
Angecheza wapi? Siko unaelewa vizuri. Na bado msimu huu Sawa?
Ndio. Mm.
Wameendelea kuongeza watu wakina Katlego hapo kwenye kikosi.
Manake wametanua wigo wa kikosi.
Of course wameongeza watu. Kwa hiyo inakupa sababu milioni kwa nini Neo Maema kwa kurudi Mamelodi sioni sana hiyo nafasi.
Mm.
Ni kama ilivyo pia kwa Rushine De Reuck ambao unaona okay, Rushine kwenye center back ya Mamelodi sasa hivi ameibuliwa kijana mmoja anaitwa Kulu Mandamane, miaka 19 20, anazima kila game na yule Gamolemo Grant Kekana.
Mm. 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 Ana energy kweli kweli yule jamaa.
Ana energy pamoja na Gamolemo Grant Kekana.
Mm. Mm.
Kuna mtu wa kuitwa nani? Unamzungumza Motobi Mvala.
Mm.
Keanu Cupido yuko pale na hachezi. Wote hao ni ma center back.
Mm.
Kwa hata ukiangalia kwenye center back unasema okay, Rushine ikiwezekana endelea kula mkataba wako na Simba. Kwanza faida ya kwamba Neo Maema anatakiwa apiganie kuibakia namba yake.
Mm.
Sio Simba ama mimi na wewe tuzungumze atabaki au habaki.
Mm.
Ni kesi ya yeye kuipigania namba. Wachezaji wa West Africa wanajua sana hicho kitu.
Mm.
Wachezaji wa Afrika Magharibi na Kongo hapa, Afrika Magharibi ni huko Senegal, sijui Ivory Coast, Ghana, wanazijua sana moment za mkataba ulikuwa unaelekea mwisho.
Mm. Mm.
Wale kina Bernard Morrison wale, unakumbuka vizuri kina Zana Coulibaly.
Maanake mkataba ukikaribia hivi anakiwasha kweli kweli.
We kina Aziz Ki wale, kina Pacome Zouzoua, the best kwenye hilo eneo.
Mm.
Utashangaa mechi 10 za mwisho ana assist zake 5, amescore bao 2. Yaani kukuonyesha kwamba
Hata kama mlikuwa mshatengeneza kikao chenu kama bwana huyu msimu huu anaondoka, mnarudi chini mnasema eh,
yes. Mnaita kikao cha dharura tena. Bwana jamani tulidiscuss tulikuwa tumekunywa kitu chenye kilevi au vipi? Kwa hiyo utaona mtu kama Neo Maema atakuwa ipiganie namba, kwa sababu unawaza baada ya pale kama anahitaji kuendelea kuwa mchezaji bora wa level ya Afrika, maana yake lazima apate timu inayoshiriki michuano ya Afrika.
mm, ndio.
Ni ipi kama sio hawa level ya kina Simba ambao wanamaliza top 2 mara nyingi kwenye msimu?
Mm,
Kwa hiyo uwezo wa kucheza Champions League msimu unaofuata unakuwepo, tofauti na akirudi Mamelodi.
mm,
Unajiuliza hata kama vile vilabu vinavyocheza Champions League na shirikisho kwa upande wa South Africa, kipi ambacho kina uwezo wa kuendelea kumuhitaji huduma yake?
mm,
Utasema ni Orlando. Orlando yenye kina Thalente Mbatha pale eneo la kiungo, akina Makhehlene Makhaula, unawazungumza kundi la kina Relebohile Mofokeng, inaweza kuwa ngumu sana kupenetrate.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo eneo pekee ambalo unaweza kusema akiimprove na kupandisha daraja lake, kama ambavyo kuna baadhi ya game anazicheza kwenye energy ya juu kama leo alichokifanya.
mm,
Nafikiri by the way, kama sio mabao ya mwalimu pekee, kama sio performance ya Nseura, kama sio performance ya Kibabage ambaye alijitutumua kama kawaida yake.
mm. Sasa hivi nasema tena yule sio mzee wa kujitutumua.
Ni mzee wa nini?
Yule performance yake ipo bwana jamani.
Usiniambie.
Angalia mechi anafanya consistency unajua.
Ya, sahi sahi.
Kwa sababu mpaka mtu umwite anajitutumua, iwe ile performance inakuja inakata.
Inaitwa fluke.
Manake inakuja inapotea, lakini yeye imekuwa ni mfululizo sasa hivi. Angalia nafasi yake mpaka yeye mwenyewe ajisikie bwana nataka kutoka kidogo jamani, naomba nikapumzike.
Anampisha Anthony Mligo.
Anampisha Antonio Mligo na yeye anamalizia malizia dakika zake za jioni kabisa.
Maisha yanaendelea.
Unaona sasa eh?
Ya, kwa hiyo nafikiri kwa Maema kama performance ya kuelekea mwishoni mwa msimu, nafikiri wamebakiza mechi ngapi za ligi?
Mm.
13.
13.
Wana mechi 17.
Mm.
Kama ikitokea wanafika finali ya CRDB, watakuwa na mechi ngapi zijazo? Robo finali, nusu na finali, labda tatu.
Mm. Double final. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaongea mechi 16 pamoja na ligi.
Mm.
Haya mashindano ya muungano tunasema ni ceremonial games tu, ni mabonanza, sio mashindano ambayo yanamweka mchezaji kwenye rate za takwimu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni almost wastani wa mechi 16.
Mm.
Perform kwenye kiwango cha kidume hata nusu ya hizo mechi. Mechi zako 8 tu, afu mechi zote ziwe za kimaamuzi.
Mm.
Kwa nini leo wachezaji wengi wa Simba wataimbwa?
Mm. Mm.
Ile comeback na kushinda na kuvuka. Bas.
Hakika.
Kile tu. Kwa hiyo leo mwalimu, stori za vijiwe zote itakuwa bwana mwalimu, yeye ndo Kagere, yeye ndo Mayele.
Nilikuwa sehemu moja, kuna mwingine akamwambia Chama ndio anasumbua, kuna mtu akamwambia mwalimu. Sasa mwalimu aliposhinda anamwambia mwenzake, vipi sasa? Unataka useme nini?
Wakati juzi mechi na TRA, tunahitaji striker mwingine, au sio?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwa Neo Maema, kama swali lako, kesi yake ni namna gani atapandisha ile daraja. Na uzuri ile namba anayocheza ni namba ambayo bado ina shida Simba, haijampata mtu sahihi.
Mm. Mm.
Maybe watu wanamuwaza sana Morris Abraham kwenye namba 8 kama mtu ambaye wanaamini vyovyote itakavyokuwa bado anafiti kuwa chaguo la kwanza kwenye ile namba.
Mm. Hakika.
Naam.
Tayari umemchakata na vizuri kabisa Neo Maema. Kama ataendelea na hichi ambacho anakifanya, maana yake ataendelea kusalia pale.
Na mimi nigeuke host. Wewe ndo mchambuzi wangu Saidi Tundu.
Mhm. Karibu nimwage madini.
Wewe performance ya Maema unatamani kuendelea kumuona kwenye ligi Yetu ama unahisi pale kwenye namba 8 ya Simba ukimtoa Morris Abraham na Maema, unatamani kuona Simba wanaingia sokoni kwenye dirisha dogo kutafuta namba 8 mwingine?
Unajua mchezaji yoyote akiwa ameanza kuwaka na ana performance bora, kwa nini uende uingie sokoni ukabeti kutafuta mchezaji ambaye hujui kama ataunga tela au hatounga tela? Yule aliyekuwepo tudili naye kwanza, kwa sababu wapo wachezaji wengi ambao walishawahi kuja hapa, huko walipotoka walikuwa na performance bora kweli kweli. Mtazame mtu kama Hafiz Konkoni, wakati anatoka kwenye ligi yake Ghana alikuwa na performance bora, lakini anakuja hapa alipotea kabisa.
Ghana, yes. Top scorer. Mambo hayakuwa mazuri, yes.
Kwa wapo wachezaji wengi ambao wamepita hapa kati, huko walipotoka walikuwa na performance nzuri, lakini mambo hayakwenda sawa. Vipi, ipo vizuri?
Nikwambie kitu. Ukishataja tu neno performance, consistency, build up from the back, ushakuwa mchambuzi.
Ndio. Bwana, mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Bwana, shukrani sana.
Naam, huyo ni Golisin MURO, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili wewe wa mwanzo kupata mahojiano haya. Kutokea hapa sina la ziada, anayekupa picha ngavu ni Heri Lionga.